Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu alipoonekana ile nyota. So Herode akawaita mamajusi faragani ile ajue taarifa juu ya ile nyota. So akajua muda gani umeonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na kisha kumuona nileteeni habari mimi, ili mimi nami niende nimsujudie. So mkishamuona nileteni hizo habari. Akawapa maelekezo. Baada ya kuwafikisha Bethlehemu, wamewacha sasa wenyewe waendelee kusearch ni wapi exactly wanaweza wakampata Yesu. Namba 9, mstari wa 9 katika sura hii pia anasema, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliyoiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwako mtoto. Ona sasa, Herode baada ya kuwaacha nyota ikawatokea, wakaiona. Mstari wa 10 anasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. 11 anasema, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Ni mfalme, ni Mungu, so wabidi wamsujudie. Wakatoa zawadi zao, manemane, uvumba, dhahabu, vitu vya namna hiyo na tunu. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. So as you can see, Mungu aliwaonya bwana, msirudi kwa Herode. So wakapita njia nyingine, wakapita na hivyo wanasema. Mstari wa 13 anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. So Mungu anamtokea tena Yusufu katika ndoto, anamwambia ondoka, mchukue na mamake, ondoka, nenda zako Misri, kaa huko mpaka nitakapokuambia. Kwa hiyo maana yake hii ni inatuonyesha picha rahisi sana kwamba Yusufu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, alikuwa na mawasiliano pia mazuri na Mungu, mpaka Mungu anampromise mpaka nitakapokuambia. This is so sweet, I say. 14 anasema hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Hiyo ni mstari wa 13. 14 anasema akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. So wakaondoka mtoto na mwana kwenda Misri. 15 wakakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Anasema akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. So akakaa huko mpaka Herode alipofariki, ili sasa akitoka kule ndo litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwamba kutoka Misri nalimuita mwanangu. Sasa nini kilitokea kati Yesu na mamake na babake wameondoka kwenda Misri? Mstari wa 16 sasa ni hichi kinasema, sura ya pili mstari wa 16 Mathayo hii inasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa ameziakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua. Kwa muda ule aliuhakikisha kwa wale mamajusi. So kilichofanyika ni mauaji. Akachukua zile intel, taarifa ambazo amezipata kwa mamajusi, akakusanya na za kwake, akasema kumbe, kachinja miaka 2 kushuka chini watoto wote aliua. Yaani hii